Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu kutoka kaunti hii ya Uasin Gishu. Na mtazamaji, ni wazi kuwa mojawapo ya malengo ya ugatuzi wa serikali ilikuwa ni kuimarisha ushirikiano wa wananchi katika zoezi la madaraka ya nchi na katika kufanya maamuzi ili iweze kuwahusu. Lakini tofauti ya wajibu huo ni kwamba magavana wameweza kutengeneza kinachoonekana kwamba ni miundo ya marais wa aina yake kwenye kaunti. Na sasa mwanahabari wetu Vera Moraa anaangazia utajiri na muonekano wa magavana.
Si ofisini tu ila pia kwa simu wameadimika. Wamekuwa wa mjini maana wengi wanaishi jiji kuu la Nairobi, wakizunguka na misafara mikubwa tofauti na viongozi wenzao wa kaunti.
Devolution has, number one, opened up areas that were hitherto very closed because of the one, micromanagement, and secondly, because of the favoritism by the center.
Equipment like CT scans are now available. You have dialysis being done, and I went and witnessed firsthand.
You realize that Kenya was a giant that was disappointingly punching under its weight.
Chukua mfano wa kaunti ya Kakamega ambapo wawakilishi wadi walifanya mipango ya kuanzisha ofisi ya mke wa gavana, hatua iliyoleta taswira ya jinsi magavana, familia zao na wandani wao hutunzwa, kuheshimika na kwa hakika kustiriwa kwa hadhi za juu katika kaunti. Lakini mjadala kuhusu magavana, madaraka na madaha haujaanza leo. Mnamo mwaka 2013 ukiwa ni mwaka wa kwanza wa ugatuzi, magavana waanzilishi wakaanza na rabsha, wakazua utata na serikali kuu, bunge na seneti kwa kuibua swala la kupeperusha bendera ya taifa kwenye magari yao, hatua iliyopigwa breki na mahakama. Baadaye rais wakati huo Uhuru Kenyatta akapitisha sheria ya bendera, nembo na majina, sheria vilevile iliyowazuia magavana kupeperusha bendera ya taifa.
Devolution was supposed to ensure that services is brought closer to the people.
These are political offices, and politics is also about perception, how people perceive you, how people see you.
Pasua kichwa sasa ikiwa baadhi ya magavana wamekuwa wakituhumiwa kwa kuwa wabinafsi katika ajira za kaunti. Kaunti zingine zina wafanyikazi wengi sana wenye uhusiano na gavana na uongozi ulioko. Uchunguzi umeonyesha kuwa baadhi ya wakuu wa kaunti hushiriki kwenye mpango wa kubadilishana watu wa jamii zao kufanya kazi katika kaunti nyingine.
So if they are well qualified and they applied, went through the process just like anybody else, I mean, it's fair enough because they are Kenyans.
Kati ya mwaka 2013 na Oktoba 2022, kaunti ya Homa Bay ilikuwa ni vigumu kuelekeza miradi iliyokamilika katika kaunti hiyo kwa madai ya ufisadi. Kwa kifupi, ilikuwa ni miaka 9 ya pata potea. Japo ugatuzi umeleta serikali karibu na mwananchi, miaka 10 baadaye bado tunashuhudia uvujaji wa mali ya umma au pesa zilizotengewa utekelezaji wa miradi ya umma, na hivyo kulemaza ugatuzi kufika kilele. Vera Moraa, NTV.
Na mtazamaji, tubadilishe gea kidogo, tutoke sasa kaunti ya Uasin Gishu.